Tuwaambie ukweli kwamba Rais Magufuli ndio aliyeongoza kuleta maendeleo ya ukweli ya watu, kwa sababu ukijenga vituo vya afya tu umeokoa watu kwenye afya. Badala ya watu kufa na kuwa na afya ya mgogoro, washindwe kufanya kazi. Kuna mtu anaweza akawa na utajiri bila afya? Hayupo. Ndio maana tunasema Rais Magufuli ameweza kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Machinga nyie ni shahidi. Kabla ya Rais Magufuli mlikuwa mnasumbuliwa sana na watu wanaoitwa mgambo, wanaojulikana kwa majina yanaitwa mgambo. Rais Magufuli wakati anaomba kura 2015 alisema mgambo watafute kazi ya kufanya. Je, kuna mgambo amewasumbua? Machinga mgambo amewasumbua? Shangilia kwa Magufuli kwa kuweka mazingira safi kwa machinga wetu. Mazingira sahihi kwa machinga ni mazingira sahihi kwa kijana wa Kitanzania wa leo. Akipata machinga 200 anaenda kula supu, akipata supu yule muuza supu akipata 200 ananisomesha mimi mtoto wa mama ntilie. Leo mtoto wa mama ntilie na mimi na shule. Kwa hiyo ndio mzunguko. Nani kama Magufuli? Kwa hiyo tumshangilie Rais Magufuli kwa kishindo kikubwa sana. Lakini mazingira ya kina mama leo, ukienda hospitali za ambazo wanakwenda kwa ajili ya mahitaji yao ya uzazi, mmeona anavyoweza kupigana. Leo akina mama kwenye vitanda vyao hawabanani kabisa, na ukienda hospitali wanakuhudumia kama malaika. Yale maneno ya kwamba nani amekuleta hayapo tena. Rais Magufuli ndio kazi yake. Je, ukiwa na amani ya moyo unakufa haraka jamani? Si ndio maendeleo ya watu? Unavyoenda kulima huna amani, jembe alikukati. Kwa hiyo Rais Magufuli ametengeneza mazingira ya amani ya moyo. Mtu anakula chakula chake anashiba akijua kabisa yuko salama. Lakini Rais Magufuli ametengeneza ulinzi ambao leo mimi ni shahidi. Zamani Dar es Salaam au hapa Mbeya ilikuwa ukienda kuchukua hela benki watu wanaambizana fulani kachukua milioni 10. Alafu unafika sehemu watu wanagawana zile fedha. Leo usubutu. Leo ufanye nini? Usubutu. Amekomesha Rais Magufuli. Kwa hiyo mwenye haki anasimama na haki yake moja kwa mama akiuza vitu vyake vizuri pale Mwanjelwa, pale Soweto, pale Mama Joni, pale Nane Nane, anapopanda magari yake hayupo mtu tena wa kusema atamkaba. Hiyo ndio kazi ya Rais John Pombe Magufuli. Sisi marafiki wa Magufuli ndio hayo ya kuwaambia hao ambao wanapiga mdomo tofauti na haya ambayo sisi tunayaamini. Kwa hiyo niliona kwamba mazingira hayo lazima tuyafafanue vizuri. Lakini twende kwenye swala la amani. Leo unapozungumzia machinga, wajasiriamali wadogo wadogo, mama zangu, mama ntilie, hivi yakianza mabomu hapa kupigwa, sefuria ile ya supu aliyokuwa anauza mama yangu unaweza ukaiweka wapi? Nyinyi machinga, hivi unaweza ukapiga debe na ukasafirisha watu na vurugu? Wanafunzi unaweza kaenda chuo na vurugu? Kwa wote tutakuwa tunajifungia ndani. Rais pekee ambaye anasimamia amani, msimamo wa udumishi, kudumisha uhuru wa haki ni Rais Magufuli peke yake, wala msidanganyike na mtu yoyote. Kwa sababu kama ameweza kusimamia umoja na mshikamano, watu wakawa huru kufanya biashara, huo ndio uhuru wa kweli. Watu wakawa huru watoto wetu kusoma, huo ndio uhuru wa kweli. Leo Mwaselela angekujeje kuwasaidia kama shule zake zingeharibiwa na vurugu? Ukiharibu mali ya mtu mmoja leo, ukaharibu hapa bei yako sehemu moja tu, maana yake watu ambao wanataka kuja kupata starehe hapa hawezi kupata. Watu wanataka waje waogelee na watoto hapa hawezi kufanya kuogelea. Rais Magufuli ameahidi hayo kuyalinda kwa wivu, na ameyalinda kwa wivu, na sasa tumkabidhi aende akayalinde yeye mwenyewe kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia amani, hatuzungumzii kitu cha utani utani. Amani ikitoweka leo, kuirudisha ni zaidi ya miaka 500.
Na mwenye kuumia atakuwa ameumia, mwenye kupoteza mali amepoteza. Sasa ukoo wenu wote, sisi tumetoka kwenye koo maskini, wakiniumiza mimi wameangamiza ukoo mzima. Ni lazima Mungu ametupa afya, ametupa tunaishi mpaka leo, eti tunambipu Mungu, tunasema ulichotupa hiki hakitoshi, ngoja tupigane. Msikubali. Mpeni Rais Magufuli aendelee kusimama na kusimamia ukweli na amani ya kudumu, ili sisi vijana wenu tufanye biashara vizuri, mama zetu wafanye biashara vizuri, bajaji waendeshe bajaji zao vizuri, boda boda wafanye biashara zao vizuri za boda boda, machinga na hata wacheza ngoma na hata wacheza mbeta, wote watacheza sehemu ambako pako tuli, pametulia kimya. Magufuli oye!